Oh, madam umefika.
Ndiyo, nimeona nisikuangushe rafiki yangu.
Karibu sana. Mabibi na mabwana, jamani naombeni utulivu kidogo, nimkaribishe mgeni rasmi. Huyu amekuwa akinitia moyo sana kwa uchapakazi wake na maisha mazuri anayoishi. Hivyo na mimi nimepambana kwa juhudi zote ili niwe kama yeye, na sasa naomba nimlete kwenu ajitambulishe.
Jina langu ni Chausiku. Mimi ni motivation speaker. Nimekuwa nikiwatia moyo vijana kupambana kwa ajili ya mafanikio yao, na wengi wao wamekuwa wakitamani sana kuishi maisha mazuri kama mimi, akiwepo Mona. Ndiyo maana aliponialika nikajitahidi kufika ili kumtia moyo zaidi. Asante.
Asante sana Madam Chausiku kwa kujitambulisha. Basi tunaweza kuendelea na pati yetu. Madam, ngoja nikakuchukulia kinywaji mara moja. Wewe siwezi nikakupa soda au bia. Nimekuandalia waini nzuri kwa ajili yako kwa sababu umekuwa ukinitia moyo sana.
Asante sana Mona.
Mambo mrembo.
Poa.
Samahani, kama hutojali naomba unisaidie basi namba yako.
He, we kaka umechanganyikiwa. Hivi ukijitazama unaona unastahili kuwa na namba yangu kweli?
Lakini dada, kwani mimi kuwa na namba yako kuna shida gani?
Wewe unafikiri kupata namba yangu ni rahisi? Kwanza una mafanikio gani ya kufanya mimi nikupe namba yangu? Kwa taarifa yako, mimi sitoi namba yangu hovyo hovyo kwa kila mtu.
Lakini si umesema wewe ni motivation speaker?
Ndiyo, mimi ni motivation speaker. Unataka nikusaidieje?
Naomba unipatie namba yako. Labda unaweza ukanitia moyo hata niende kwa wazazi wako nikakulipie mahari.
Kaka tafadhali, mimi sio levo zako. We tafuta tu mwanamke mwingine.
Dada, habari?
Kwani nyie watu mna shida gani? Yaani msione tu mtu maarufu, yaani tayari mshaanza kumgandaganda.
Sina nia mbaya Chausiku. Mimi nahitaji tu kukufahamu zaidi ili unisaidie niweze kufanikisha malengo yangu.
Du, kumbe na nyie maskini mna malengo.
Chausiku, lakini mimi sio maskini.
Hivi wewe unaisema sio maskini, unaweza kununua hata kitu kimoja nilichokivaa hapa kweli? Kwa mfano hii cheni nilinunua milioni 50. Hizi hereni ni milioni 20 kwa kila sikio, na hili gauni nililovaa ni milioni 70. Haya, hebu niambie vitu ulivyovaa wewe vina thamani gani inayokupa jeuri ya kutaka kuzungumza na mimi?
Mbona unadharau sana dada? Kama umepata nafasi ya kualikwa hapa, kwani kuna shida gani ukinipa nafasi ya kuzungumza na wewe?
Hebu toka mbele yangu bwana. Kwanza mtu mwenyewe umeogea sabuni ya jamaa na isitoshe unanuka kikwapa. Hivi ulishindwa kununua hata perfume ya buku, unaanzaje kupata nafasi ya kuzungumza na mtu mkubwa kama mimi?
Madam, kuna shida gani tena? Mbona umekasirika?
Yaani siamini kama umenileta kwenye sherehe ya kipuuzi kiasi hiki.
Tafadhali sana madam, naomba usikasirike.
Samahani ya nini bwana? Kwanza unaletaje mgeni rasmi mwenye dharau kiasi hiki? Kwanza ni bora tu aondoke.
Tafadhali sana Malaika, huyu ni mgeni wangu rasmi, kwa hiyo naomba umuheshimu.
Naanzaje kumheshimu mtu ambaye hajiheshimu? Yaani mtu namuongelesha vizuri tu, lakini analeta nyodo na dharau, utafikiri hatokufa.
Sikia Mona, mambo yasiwe mengi, acha mimi niondoke.
Sawa Chausiku, ila naomba unisamehe kwa hili.
Ole wako upige kelele, hiyo shingo yako naikata sasa hivi.
Samahani kaka, naomba unisamee, mimi sina kitu.
Leta zile dhahabu ulizokuwa umevaa kwenye sherehe.
Lakini zile hereni na cheni ni feki, wala sio za dhahabu.
Unadanganya nini kuache? Hebu zilete hapa. Na simu iko wapi?
Simu nimeacha chaji kwa jirani.
Taja namba zako haraka na ole wako iite hapa ndani.
Basi hii hapa. Samahani, nilijua nimeacha kwenye chaji.
Wote mikono juu kabla sijatoa mtu ubongo.
Dada, nashukuru sana kwa kuja kuniokoa.
We Chausiku, yaani hapa ndiyo kwako?
Ndiyo, hapa ndo ninapoishi.
Yaani mdomo wote ule kumbe unaishi kwenye chumba kimoja. Sasa kwa nini unadanganya watu kuwa wewe ni tajiri?
Malaika, naomba unisamehe, nimekuwa nikiongea vile ili kuwahamasisha watu wapambane zaidi.
Yaani wewe mwenyewe hali yako hohehahe, alafu unataka kusaidia watu badala ya kujisaidia wewe kwanza. Yaani unatamba huko nje kuwa unaishi kwenye jumba la kifahari, kumbe unaishi kwenye store. Kwa kweli unasikitisha sana.
Naomba nisaidie kwanza Malaika, huyo mwizi asiondoke na vitu vyangu.
Wala usiwe na wasiwasi, wala hawezi kuondoka na vitu vyako.
Kwa sababu yeye sio mwizi na wala mimi sio askari, ila tuliamua tu kukufuatilia ili kujua maisha yako halisi.